Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe na lengo ni kujuzana katika yale yaliyokuwa mazuri kwa huruma utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haswa unapoona pembeni yangu yupo Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka ona mambo makubwa kabisa yanakwenda kujiri muda mchache kutoka sasa, na muda huu ni kwa ajili ya salamu, na kisha tutakwenda kujua haswa akizingatia jambo kubwa lililopo mbele yetu, jambo la dua kubwa kabisa ya shukran ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi wassalatu wasalam, ukizingatia ikiwa sambamba kabisa na mafuta haya ya Zaitul Hudhud. Hii mambo yanakwenda kuwa ni mazuri kweli kweli, na muda huu ni kwa ajili ya salamu, na kisha takwenda kuzama ndani ya mada yetu hii adhimu kabisa, kwenda kujua katika yale mazito ambayo yaliyomo ndani, yaliyojificha ndani ya mafuta haya ya Hudhud, kadhalika na dua ya shukrani ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam. Muda huu kwa ajili ya salamu. Dr. Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali doktora?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaelekea katika dua ushukri li Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, tukiwa na afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alayhi salatu wassalam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko imara kabisa kunako kutujuza mambo makubwa yaliyopo mbele yetu, na leo nitakuwa nalo swali moja tena adhimu kabisa kwa wewe ambaye unatufuatilia, ili upate kujua yaliyomo ndani ya mafuta haya ya Zaitul Hudhud, kadhalika na faida kemkem zinazopatikana ndani ya dua hii ya shukri, dua ya Nabii Suleiman ibn Daud alayhi wasalam, ambayo itafanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa 12 pale katika ardhi ya Zanzibar katika ukumbi wa Handhari Bububu Skuli.
Salatu wassalam.
Hivyo kwa wewe ambaye ni mdau wetu, ni ndugu yetu ambaye umekuwa nasi kwa muda wote, tuungane pamoja kwenda katika dua hii bora kabisa itakayofanyika tarehe hiyo siku ya Jumamosi ya wiki hii ambayo tuko nayo. Hivyo si ya kukosa, kuwa tayari kwenda sambamba nasi katika dua hii bora kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Yalla, jambo ambalo liko mbele yetu ni kwenda katika dua adhimu, dua ya shukri ambayo inakwenda kufanyika ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam.
Bin Daud alayhi salatu wassalam.
Na hii ni baada tu ya kupata mrejesho uliokuwa mzuri, watu wanafanikiwa siku hadi siku, na hii tunasema kila siku, la haula wala quwata illa billahi al-aliyul azim.
Tayib. Sahih. Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Nitapenda kujua mimi pamoja na wanaotufuatilia, dua hii imeambatana na mafuta haya ya Zaitul Hudhud.
Sahih. Hudi hudi, naam.
Ni zipi faida zinazopatikana ndani ya mafuta haya ya Hudhud kwa huruma utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Tunapomzungumza ndege hudi hudi, lazima tujue tunamzungumza malaku tuyur, kwa maana mfalme wa ndege.
Naam.
Na kwa ndege huyu namna alivyojalia Allah subhanahu wa ta'ala, kila kinachotokana naye kina fawaidi kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Magnetic ya mafuta yatokanayo na ndege huyu anaitwa hudi hudi ni sawasawa na magnetic ya Mtume Suleimani bin Daudi alayhi salatu wassalam katika kuyafanya mambo yawe vile ambavyo tunavyotarajia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hudhud alayhi salatu wassalam.
Katika mazingira kama haya, na miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunayoyasema leo, nitakwenda kugusa kidogo katika fawaidi zaitil hudhudi, kwa maana faida kubwa ambazo zinazopatikana katika mafuta ya hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili katika faida hizo watu waweze kuona neema iliyokuwa kubwa.
Naam. Hudhud.
Kwa wale wote ambao waliojisajili nasi, wao watapata mafuta haya ya Hudhudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kichupa hiki kimoja bure kabisa. Cha msingi ni wao kutekeleza zile gharama za utumaji, kwa maana tuweze kuwatumia katika nchi waliopo insha Allah.
Utuma.
Kuna ndugu yangu yeye yupo katika ardhi ya Marekani, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Yeye baada ya kuwa alijisajili katika dua ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, akawa ametekeleza taratibu zote kabisa.
Alayhi salatu wassalam.
Basi alinipigia simu baada ya kuona klipu yetu iliyotangulia, akasema, Sheikh wangu, nimeona ile zawadi yangu ambayo ni chupa moja, mimi nataka ziwe 7, naweza kupata za ziada?
Naam.
Nikamwambia inawezekana. Akanambia nimeona pia gharama umeitaja ya kwamba kila moja ni $100 insha Allah. Kwa hiyo mimi natuma 600, nataka na hizo yani zije 7, kwa maana moja ya kwangu na hizi 6 pia zije, kwa sababu nina mke wangu na watoto wangu, nataka nao tutabaruku katika hilo, huenda Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kila la khairi. Nikamwambia hakuna shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo amefanya utekelezaji wa majambo yake, akafanya na utekelezaji wa utumaji. Kwa hiyo tunataraji mnamo tarehe 23 baada ya kuzifanyia dua maalum ya shukri, ndipo tutafanya utaratibu wa kumtumia yeye 7 zake na wale ndugu zangu moja moja zao. Na kuna wengine ambao wameniambia, kuna mtu kanambia, shekhe, mimi nataka 3 insha Allah na mfano wa hayo, lakini ni machache sana ndugu zanguni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Nitakwenda sasa katika kutazama fawaid zaitil hudhudi, miongoni mwa faida za mafuta haya yatokanayo na ndege ambaye tunamwita mfalme wa ndege biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndege
Kimaarifa tunasema tushtaharu zaitil hudhudi biannaha tahtawi ala taqatin maghnatisiyatin kabira. Kimaarifa tunasema mafuta haya yatokanayo na ndege huyu ambaye anaitwa Hudhudi, kwa maana ndege wa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, biannaha tahtawi ala taqa, kwa sababu mafuta haya yameonekana yameambatana na energy au magnetic maalum, kwa maana mvutano maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena uliye mkubwa katika kuondosha ondosha mabaya mabaya na kutengeneza mfumo wa mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mazuri mazuri
Na katika hali ya namna hiyo tushtahar, imefahamika vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala anna zaita alhudihudi, ya kwamba mafuta yatokanayo na ndege huyu hudihudi, innaha ilaju lisihr, ni matibabu mujarrab sana kwa mtu alofanyiwa machawi ya aina zote kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio machawi tu, walmasi, na mtu ambaye alosibiwa na miguso ya sheitan. Kuna watu wana majini subiani wanawasumbua sana, kuna watu wana majini maimuna yanawasumbua sana, kuna watu wana majini ambayo ya ashiq, majini mahaba yanawasumbua sana. Kama umewahi kusumbuka sana katika hali za namna hiyo, basi mafuta haya original ya ndege aitwaye hudihudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mujarrab kwa ajili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani yana magnetic ya ajabu sana inayovuta na kuondosha na kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, wal hasad, na ni mujarabu sana katika kuondosha hasad za watu, lakini kadhalika wal aini, na vijicho ambao vinaweza kumsibu mwanadamu na vikamletea madhara. Unajua Bwana Mtume Muhammad anasema aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil ain, watu wengi ambao watakaokufa baada ya wale ambao watakaokufa kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, Kuna watu watakufa kwa sababu ya vijicho vya watu, yani wakitazamwa kwa jicho baya zinatoka sihamun, kama mishale inakwenda inawavaa, na utamwona mtu anafitika na anafililia mbali katika mazingira kama haya.
sallallahu alayhi wasallam. Jicho. Naam.
Lakini lau kama utapata Zaitul Hudhud biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina magnetic ya ajabu sana inayovuta na kumaliza mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni maajabu makubwa katika mafuta haya, na ndio maana tukasema katika maarifa wa hadha ta'irun, ya kwamba ndege huyu hudhudi ta'irun ajib, ni ndege mwenye maajabu shaklan wa madhmunan, yani umbile lake tu linatosha kuwa ni muujiza na matendo anayoyafanya yanatosha kuwa ni muujiza.
Naam. Muujiza.
Wa kulluhu asrar, na ndege mzima katika viungo vyake na taratibu zake ni siri tupu. Mwenyezi Mungu amejaza siri tupu ndani ya ndege huyu. Kwa hiyo katika zile siri ukizijulia namna zake, wewe umefanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wewe ndugu yangu ambaye bado hujajiunga katika dua ya shukri ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, tutafute kwa namba hizo tukupe utaratibu nawe ingia katika orodha. Lakini kadhalika pia wewe ambaye pia unahitaji kuyapata mafuta haya ya Hudhud, ni mafuta ambayo ni nadra sana, ni ghali sana, lakini yana utendaji unaoshangaza sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sana.
Nini fawaid zake nitakuja kueleza kwa uchache katika wakati ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nadhani umepata kwa uchache kabisa namna ambavyo faida zinazopatikana ndani ya mafuta haya ya Zaitul Hudhud, ambavyo namna inavyoweza kushambulia machawi mbali mbali, kadhalika na miguso ya kishaitani, hasad, kadhalika na vijicho. Hivyo kwa wewe ambaye tulishiriki nasi ukajiunga kwa pamoja nasi katika dua ya Nabii Suleimani bin Daud alayhi wasalam, mafuta utayapata chupa moja bure kabisa. Kitu cha msingi ni wewe tu kugharamia gharama za utumaji ili uweze kutumia mzigo wako hapo ulipo katika mazingira yaliyokuwa bora kabisa. Na kadhalika kwa wewe ambaye utakuwa unataka ziada ya ili ambalo ulilofanya taratibu huo, unaweza pia kupata kitu kikubwa. Tutafute kwa namba hizo ili tukupe utaratibu uliokuwa bora kabisa wa namna ya kuweza kujisajili katika dua hii ya shukri itakayofanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa 12, na maanisha ni siku ya Jumamosi ya wiki hii pale katika ardhi ya Zanzibar, ukumbi wa Handhar Bubu Skuli. Hivyo tuunganike sote kwa pamoja, twende tukamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia dua hii ya Nabii Suleiman, tukiwa tumeshika mafuta yetu haya ya Hudhud, na ikiwa tayari anapata kisomo maridhawa kabisa. Bila shaka yapo mashaka, matatizo, mitihani mbalimbali inakwenda kujivua na kukuondoka kwa huruma na tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, umetueleza miongoni mwa fawaid zinazopatikana kwa mafuta haya ya Hudhud, tukawa namna ambavyo mafuta haya yana uwezo mzuri sana wa kushambulia uchawi mbalimbali.
Yalla yalla. Sahih. Sahih. Naam.
Na hapo nataka niulize tena kidogo ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukaweka sawa sawa.
Sahih. Sahih.
Kuna watu ambao wanayo mashakili ya uchawi, chawi zinakuwa ziko ndani ya mwili kwa maana zinamvaa wakati wote, lakini pia kuna watu hao maradhi yao ili wapate maradhi ya uchawi wanaishi nayo katika majumba yao, yanaingia na kutoka.
Sahih. Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Yanatoka. Sahih.
Hawa nao kwa mafuta haya magnetiki yake iko vipi kunakoshambulia sihiri za namna hii?
Subhanallah, yani kama kuna mtu alishawahi kupata dawa ambayo ilikuwa nzuri sana yenye kuweza kutibu machawi majumbani na miilini, basi hii ndiyo kiboko ya dawa hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Yani ukipata mafuta haya ya Hudhud ambayo ni original, ambayo hayajachanganywa na kitu chochote, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yana magnetiki inayoshangaza.
Chochote
Yani haya yanaweza kutumiwa pale nyumbani na pakaonekana maajabu makubwa sana sana sana.
makubwa.
Nitatoa mfano mmoja. Amewahi kutumia ndugu yangu mmoja katika ardhi ya Sudan.
Naam.
Yani nyumba yake ilikuwa ni nyumba ambayo haikaliki kabisa, Yani watu wanaishi ndani ya nyumba hiyo kwa tabu kabisa.
Naam.
Wakizima taa wanakuta zimewashwa, wakiwasha wanakuta zimezimwa, akienda bafuni anakuta maji yamefunguliwa, akifunga basi, ili mradi matukio ya ajabu ajabu katika nyumba ile.
Ajabu ajabu.
Sasa wakati akihangaika huku na kule, akakutana na shekhe mmoja katika ardhi ya Russia.
Naam.
Yule shekhe ndo akampa maelekezo, akamwambia ikiwa kama nyumbani kwako panafanya matukio kama haya, tafuta mafuta haya Hudhudi. Akamwelekeza namna ya kwenda kufanya pale nyumbani. Subhanallah. Anasema yule bwana mkubwa katika ardhi ya Sudan, anasema baada ya kwenda kufanya mafuta haya, ule utaratibu alioelekezwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maajabu yaliyojitokeza pale.
Naam.
Anasema kila siku ilikuwa ikifika majira ya swala ya asubuhi, katika nyumba yake kunatoka majoka takriban yasiyopungua 13, yanafatana hivi, yanaondoka katika nyumba ile.
Naam. Allah.
Anasema matukio haya yalidhihiri takriban ndani ya masiku 9, yani kila siku majoka 13 yanaondoka katika nyumba ile.
Yanaondoka
Baada ya yale masiku 9, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nyumba ile ikawa kimya kabisa na ikawa safi, watu wakawa wanalala kwa amani, wanalala kwa furaha. Mpaka leo ni furaha inatawala ndani ya nyumba hiyo.
nyumba
Hii ni magnetic inayopatikana katika mafuta haya ya Zaitul Hudhudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Cha msingi ni upate Zaitul Hudhudi yaliyo original, yasiwe yamechakachuliwa, yani yawe vile vile anatoka kwa yule ndege anavunwa, alafu yawe katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
original
Ndio maana yakawa ni nadra sana kwa sababu huwezi kuyapata kwa wingi, na yakawa ni ghali sana kwa sababu huwezi kuyapata kwa wingi katika hali za aina kadha biidhnillah.
kwa wingi.
Kwa hiyo wale ambao wana machawi yanakuja na kuondoka, hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia namna ambavyo magnetic iliyomo ndani ya mafuta haya ya Zaitul Hudhud, mafuta ambayo bila shaka ukiyapata original magnetic yake iliyopo humu haina kawaida ya kuacha uchawi ambao uko ndani ya majumba, kadhalika uliopo ndani ya miili yetu. Kumbe hii ni ya kipekee. Ondoa vijicho, sambaratisha kabisa hasadi, sambaratisha masu sheitani na yani zile miguso ya kisheitani na athari zake kupitia mafuta haya ya Hudhud. Kikubwa we ambaye ulisaidia pamoja nasi, tupigie simu, tuma gharama tu ya utumaji ili uweze kutumiwa nchi yoyote ulipo. Na yule ambaye anasema sikubahatikiwa kujiunga katika dua, basi fursa bado unayo. Tarehe 23 ya mwezi huu wa 12, namaanisha Jumamosi ya wiki hii, kutafanyika dua ya shukra, dua ambayo ni dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salam, ikiambatana sambamba kabisa na mafuta haya, mafuta ya Zaitul Hudhud. Hivyo ewe ndugu yangu ambao tufuatilia, chukua jitihada za maksudi kabisa uyapate mafuta haya, halafu utakwenda kuona miongoni mwa maajabu na miujiza ambayo inapatikana ndani ya mafuta haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yatakwenda kuwa mazuri kabisa, kheri zitakwenda kutawala, kadhalika mazuri mazuri yatakuja kwako kwa wakati wote. Kwa ambaye umekuwa na mipango, mipango utaona inakamilika kwa haraka haraka, kutoka huu unaingia, kutoka huu unaingia huu, mambo yanakuwa ni mazuri kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie tu, endelea kuwa nasi, fuatilia miongoni mwa faida mbalimbali zinazopatikana ndani ya mafuta haya katika vipindi vyetu vijavyo, ili uweze kujivunia kuwepo kwa mafuta haya ya Hudhud na utendaji wake katika maisha na afya yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwambie tu baki nasi hapa hapa, ndipo mahala sasa unaweza kupata mafuta ya Hudhud original, tena mafuta ambayo ni ghali na yenye thamani ya ajabu kuwahi kutokea kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Subscribe, like and comment, kadhalika waalike na wenzio tuwe nao pamoja hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.